Guys, welcome back to our channel. As you can see guys, tuko na Edimax TV Trends, tuko na the Ivano TV and tuko na pastor ambaye tumekuja kumtembelea. Before tuendelee, karibu sana pastor, tuelezee majina yako kamili.
Naitwa Apostle Israel Yohana. Mimi ndio askofu wa makanisa anaitwa Soul Winning and Healing Ministry Worldly.
Okay, karibu sana. Guys, the reason as to why mnatuona hapa, tunataka kuongelelea hii story yenye imeenda viral sana kwa mitandao ambayo ni ya Bishop Kanyari. Ndio maana tumetafuta pastor kwa sababu Kanyari ni pastor, tuweze kumuuliza maswali 1 2 3. So, pastor, kuna story ya Kanyari imeenda viral sana. Kuna huyu jamaa anakuanga mrefu sana, alikuja kwa mitandao akasema alilipwa aende kuanguka kwa kanisa ya Pastor Kanyari. Yeah, alikuwa ameitwa kwa Obinna TV show. Yeah, alikuwa ameitwa kwa Obinna TV show. After kutoka hapo ndio alienda akasema kila kitu. Anaitwa Goliath wa Bugoma. Yeah, sijui kama we unaweza sema aje kama pastor. Unafikiria ni kuombewa aliombewa akaanguka ama ni vile tu anasema alikuwa ameambiwa akianguka atalipwa?
Okay, kuna kitu kimoja mimi nitaongelea kwa sababu msije mkanichukua kwamba mimi ni mchungaji wa kukosoa wachungaji. Kwa sababu jambo la kwanza mimi najua kwamba kama wewe ni mchungaji na Mungu amekuita, Mungu ndiye anapaswa kuhukumu wewe mwenyewe na kazi yako. Lakini kuna kitu ambacho tunaangalia kwamba mti hujulikana kwa matunda yake.
Yeah.
Hakuna vile mti wa zabibu utazaa machungwa ama uzae paipai ama mpaipai ukute kwamba umezaa ndimu.
Machungwa ama ndizi.
Ni kitu tofauti sana.
Kabisa.
So unapoangalia jina Kanyari, misingi ya jina Kanyari ilitoka wapi? Misingi ya jina Kanyari ilitoka wapi? Misingi ya jina Kanyari, Kanyari alianza kuinuka, alisikika tu mara moja wakati mama yake ulikuwa unasikia kwamba anatapeli watu. Anatapeli watu na kwamba wajifanye kwamba wamepona ukimwi, alafu watoe ushuhuda za uongo. Na walipopimwa ikathibitika kwamba bado ni wagonjwa, na akawa ametapeli watu wengi sana, na akashikwa akawekwa ndani. Na alipowekwa ndani, I think yule mtu alikuwa anaongea sana kwa speaker alikuwa ni Kanyari. Kutetea mama yake ambaye ni tapeli. So unakuta katika Kanyari, kwanza, jambo la kwanza, alizaliwa katika ukoo wa matapeli. Kama mama yake alikuwa tapeli, angalia kuna ndugu yake mwingine anaitwa Jackson hapa Kayole. Kazi yake pale hivyo ni kushinda pale akitapeli watu. Wameandika watu, wameandika wasichana wengi sana pale na wanashindana na laini za simu. Kazi yao ni kupigia watu, ni kupigia watu, ni kupigia watu, ni kutuma ujumbe, ni kutuma ujumbe, kutuma ujumbe. Alafu I think wanalipwa shilingi 500 kwa siku. Kila mtu labda anapopeleka target yake labda ni 15,000 per day. So nataka watu muweze kutofautisha kati ya huduma na biashara. Mtu aliyeitwa na Mungu humtumikia Mungu. Na pia Biblia inasema hivi, aliye na macho ya roho anaweza tambua. Aliye na macho ya roho huona kile roho anavyofanya. Lakini tatizo kubwa la watu ama wanadamu, wanadamu wengi wanatafutaka miujiza, watafuta Mungu, wanatafuta miujiza. So swali ni hili. Wewe unatafuta miujiza, unataka kutafuta Mungu, unaenda uombewe upate kazi na hauna haja na mwenye anapeana kazi. Unaenda uombewe upone ukimwi na huna haja, hata haujui yule Anayeponya ukimwi ni nani? Unaenda kutapeliwa na mtu ama unaenda kufuata mwanadamu? Maana kuna kitu kimoja ambacho kilianza katika ulimwengu huu na kilianza na Yohana, ilikuwa ni habari njema, habari njema. Na unakuta Yohana aliambia watu tubuni, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hivyo alikuwa anawaambia kwamba watubu, wawache dhambi zao, wamkubali Yesu. Yesu akaja pia na akaleta habari njema, akawaambia kwamba tubuni, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. So kitu cha kwanza cha mchungaji awe ni nabii ama nani, ni kuhubiria watu kwanza wapate wokovu, si miujiza. Na mchungaji yoyote ama nabii yoyote ama askofu yoyote ambaye anatanguliza miujiza, anaambia watu njooni mupokee miujiza, njooni mupokee nyota, njooni mfanye nini, huyo ni mganga. Kwa sababu injili ya kwanza ni kupokea Yesu moyoni mwako. Na kama sijui kama kuna wakati umekuta Kanyari anahubiria watu wokovu, lakini anaambia watu kujeni kanisa mupokee nyota yenu. Kujeni kanisa mrejeshewe kile mmeibiwa. So kwanza kuna kitu moja nitakosoa wahubiri wote wanaohubiri kuhusu nyota. Jambo la kwanza, nyota si Yesu. Nyota si uzima wa milele. Injili ya kwanza, njooni. Yesu anasema kwamba njooni kwangu mliolemewa na mizigo,
Na mimi nitawapumzisha.
Nami nitawapumzisha. So mchungaji wa kweli lazima kwanza ahubirie watu wokovu, salvation, salvation. So yule mchungaji anayehubiri mtu, anayehubiria watu salvation, I congratulate him. Baada ya watu kupokea wokovu, basi hayo mambo mengine yale yakiwafuata ni sawa, wakifanyiwa miujiza ni sawa. Lakini utafanyiaje mtu miujiza huyu mtu hajaokoka? Eh? Ni kama hata wengine wanakuta kwamba wanaambia watu wakuje wakunywe, inaitwa namna gani?
Divine.
Inaitwa ni divai, eh? Meza ya Bwana. Wanakuja wakunywe meza ya Bwana, hawa watu hawajaokoka. Hawa watu ni wenye dhambi, hawa watu ni washerati, hawa watu ni wezi, hawa watu hata hawajui wokovu ni nini, lakini wanakuja wananyweshwa meza ya Bwana. Huyo mtu ni mchawi.
Kama wanauziwa mafuta.
Eh. So ukuta mtu ananywesha watu meza ya Bwana, huyo ni mtu anamaliza maisha yao, anaangamiza maisha yao, kwa sababu hao watu hawana uhusiano na Yesu Kristo. Na unakuta kwamba hata wengine, hata watoto wadogo wanaenda wananyweshwa meza ya Bwana, Holy Communion. Holy Communion si watoto wadogo. Holy Communion ni watu ambao wameokoka, wamemjua Mungu. So inapofika watoto wananyweshwa mpaka Holy Communion, inamaanisha kwamba hawa watoto maisha yao inaharibika. Ana destroy destiny ya watoto totally. Na mtu kama huyo tunasema kwamba ole wao atakayewapotosha hawa wadogo, atafungiwa jiwe, ataenda tupu wa majini. Haijalishi ni askofu, haijalishi ni nani, lakini anayepotosha watoto wa Mungu ni mtu ambaye hana faida yote katika ufalme wa mbinguni. So mtu kama Kanyari, jambo la kwanza is a businessman. So hiyo yake ni biashara. So inafanya inaitwa Kanyari Business Center International. Na nimemaliza.
Okay, Pastor, kuna huyu msichana mwenye inasemekana yeye ndio aliambia Goliath wa Bugoma akienda kwa Pastor Kanyari alafu aanguke atapewa hiyo 8,000 ambaye anaitwa Kawira. Juzi tumemuona ameenda akapea Pastor Kanyari maua na hiyo maua ilikuwa na 5000. So watu wanasema ni Kanyari alikuwa amempea hiyo pesa. Yaani wanasema Kanyari anatafuta njia zote za kutrade. Sijui wewe unaweza sema aje kuhusu hiyo kitendo?
Kuna kitu kimoja nitazungumzia kwa sababu skando za Kanyari hazijaanza sasa, zilianza kitambo. Zile za kuambia watu, za kuambia wafanyikazi wake pale waweke shindano kwenye mikono, waingize shindano kwenye mikono hivi. Sasa zile shindano hiyo, kuna nini moja ambaye kuna kitu sijui inaitwaga nini, ambayo ukiweka hivi unaweka kwenye mikono hivi, Hiyo kitu ukiweka kwenye maji, maji inageuka inakuwa red. So I think sasa hiyo ni kitu kama hiyo.
Litmus paper.
Sasa alikuwa anaambia watu wakanyage kwenye miguu, wakanyage miguu yao wapi? Kwenye maji.
Ni peroxide.
Ehe, bas.
Oh.
Ehe, bas.
Sodium peroxide.
So mtu anapokanyaga kwenye maji, huyo naye anakuja anaingiza mikono yake ati anaosha yeye. Anapoosha yeye, hiyo maji inageuka inakuwa kama damu. Kisha anatoa zile shindano, anasema kwamba na kumbe alikuwa ameweka kwenye mikono hapa. Eh? Ameweka shindano kwenye mikono hapa, anatoa anasema angalia hizi uchawi ambazo zilikuwa kwenye miguu yako.
Oh. Na maji imegeuka imekuwa red.
Na maji imegeuka imekuwa damu.
Oh.
So mambo yote ya fake miracles haitokani na Mungu.
Mm.
Hmm? Kwa sababu ni mambo ya kuonyesha kwamba wewe una Mungu, lakini na katika njia nyingine unadhihaki Mungu.
Mm. Mhm.
Hmm? So unapofuata mtu kama huyo, wewe nawe, jambo la kwanza, wewe na kipofu hakuna tofauti, kwa sababu kipofu hawezi ongozwa na kipofu mwenzake. Hmm? So wote wanaofuata Kanyari, nafikiri wote pia ni vipofu kama yeye, kipofu kama yeye. Huwezi fuata kipofu na wewe uwe, kwa sababu kipofu atakuongozaje? Hmm? So wote wanaofuata Kanyari, najua ndio hata wenyewe wanajuaga wengi, hata namba kubwa wanaendanga pale kwa sababu wanaenda kuchukua unga, wanaenda kupewa unga na mchele na mafuta.
Mafuta na sukari.
Na hiyo kitu yote Kanyari akiondoa akisema kuanzia leo hapewani mafuta na mchele, hiyo kanisa litabaki tupu. Hmm?
Mm.
Kwa hivyo yeye ile congregation iko pale tu ni ya kufunika watu macho kwamba anahubiri Injili, lakini ni tapeli, ni mfanyabiashara. Hmm?
Okay, na Pastor, vile hii story imekuja, watu wamerudisha ile story ya sistake pale wakisema ni kwa nini sistake after kuuliwa, sijui kama unamtambua vizuri, alikuwa anaitwa Starlet Wahu.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Inasemekana aliuliwa kwa Airbnb na jamaa alikuwa anaitwa John Matara.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So after kuuliwa, Kanyari aliharakisha hiyo mazishi na wenye walienda kumzika ni family members peke yao.
Mm-hmm.
Unafikiria ni kwa nini alifichanisha hizo mambo zote? Na juzi nimewaona walikuwa kwa koti na hatujui vile kulienda.
Okay, unajua kuna kitu kimoja. Hmm? Kama wewe unajua kwamba mambo unayoyafanya si mambo halali na ukutaka kila wakati, hautaki sana watu wawe na muda wa kujadili wewe, so hii mambo lazima uyafunike haraka haraka. Hmm? So kwa sababu nao ile historia ya yule dada kukufa, na kwa jambo la kwanza hata Kanyari alijua biashara anayofanya. Hmm?
Mm.
Na alipojua hakutaka aibu, kwa hivyo alikuwa anafunikia aibu. Itakuwaje sasa huyu dokta Kanyari, prophet Kanyari, eh?
Bishop.
Bishop, dada yake anapatikana kwa usinzi na nini. Kwa hivyo mambo angefunika kwa haraka haraka. Mm. So nafikiri alifanya haraka sana kufunika yale mambo watu yasimpake matope, kwa sababu tayari jina yake limeharibika. Unajua mtu kama jina limeharibika, obvious huwa anajaribu kulitengeneza. Mm. So mambo mengi anafanya tu, anafanya kujaribu kulitengeneza, lakini nasemanga samaki, kuna msemo unasema samaki mkunje angali mbichi, lakini akikauka huwezi mkunja. So kama jina lake hakulisafisha kitambo, saa hizi hata kulisafisha ni ngumu sana. Mm? So watu wote ambao mnamfuata Kanyari, sikatai kama mnamfuata kwa sababu ya unga awapatie pale, endeleeni tu kwenda pale awapatie unga, lakini kasema kama ni wokovu, basi mmepotea njia.
Okay, Pastor, tukimalizia, kuna watu wanasema pale kwa TikTok, Kanyari anakaa sana kwa TikTok na saa zingine anakuja akiwa mlevi na anaanza kutusi mapasta wengine. Kitu kama hiyo unaweza sema aje tukimalizia?
Mimi kile ambacho nachojua na nimesema kwamba mtofautishe watu walioitwa na Mungu na wafanye biashara. Mfanye biashara anaweza fanya anything. Kanyari anaweza kunywa pombe, Kanyari anaweza fanya anything, kila takataka ya ulimwengu hii atafanya, kwa sababu jambo la kwanza, yuko pale kwa sababu ya biashara, yuko pale kwa sababu ya mwito. Hmm? Kwa tofauti ya mwito na biashara. Mm. So Kanyari is a businessman. Mwelewe, he is a businessman.
Pastor Kanyari ni single ama ako married?
Kanyari mimi nitasema
Juu tumeona juzi pale akisema yeye ni single, anatafuta bibi. Sijui kama uliona video yake ilienda viral sana akiwa na huyo madamu.
Kanyari ndio anasemanga ni single. Anasemanga ni single. Lakini ukweli ni ya kwamba sijui ni vizuri kutumia hili jina. Kanyari wanawake na wanaotafuna ni wengi. So unajua mtu ambaye amezoea kutafuna huyu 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 na huyu na huyu na huyu. Sasa ataoa nani?
Na Betty. Betty.
Betty aliolewa. She's happily married. Yuko katika ndoa yake. Yes.
So, acheni tumalizie hapo, na maybe kama kuna mtu angetaka kupatana na pastor, maybe kuna watu hapo kwa comment section tunaona wakisema wanataka namba ya Pastor Israel Yohana. Sijui kama anaweza peana namba yake.
Okay, nambari yangu napeananga tu kwa masharti kwamba unanipigia nikuombe, ama una shida ya kiroho tuongee, kwa sababu mimi nimeitwa kwa sababu ya mambo ya kiroho. Inapofika ni siasa, ni maswali ambayo hayana msingi, hayo huwa sijibu. Lakini kama utanipigia niambie, "Pastor, niko na shida hii, nataka tuombe," tutaomba Mungu aliye hai na Mungu atatenda. So haijalishi uko wapi, uko nchi gani, unaponipigia nipigie uniambie ninataka msaada wa kiroho. Kama ni kwa siasa, mimi huwa sijadili. Kama ni kujadili watumishi wa Mungu, huwa sijadili. So mimi Mungu ameniita tu kwa sababu ya msaada wa kiroho. Yule mnasema yule Mungu aliyenitoa kwenye wheelchair, huyo ndiye Mungu anayetendea watu dunia mzima, na nimemuona akitenda na kutenda na kutenda. So kama wewe ungetaka kunifikia popote, nambari yangu iko wazi, na mimi nasema niko na watoto ninaowasaidia au kwenye slums. Kama unaweza kuwa msaada, kuwanunulia blanketi, kitanda, mattress, nguo, fanya hivyo, kwa sababu unatafuta baraka kwa Mungu, si kwangu. Tafuta baraka kwa Mungu. Kwa Mungu anasema kwamba amjalie yatima ama mjane, anamkopesha Mungu. Yes. So kuna watu ambao ni single mothers huko, kuna widows ambao wako kwenye slum, watu wanateseka, na unaweza kuwa msaada kwao. So nambari yangu iko wazi pale 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom. Mungu awabariki.
So guys, acheni tumalizie hapo. Tumekuwa nanyi tukiwa hapa na Edimax TV Trading. To the Ivano TV fans, go and show some love to her. Bye bye for now.